Haki haina bei.
Jukumu langu kufuata sheria bila kujali pesa wala cheo. Mahakama kimbilio la mnyonge, haki na usawa visinyongwe.
Kwa bahati ya kipekee au fursa hii imetumika vizuri kwa leo baada ya mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania na vyeo viwili pia, na pia ni katibu wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, ameweza kutembelea maadhimisho haya kuweza kujionea nini ambacho wadau au taasisi ambazo zinafanya kazi chini ya muhimili huu wa Mahakama ya Tanzania unafanya katika maadhimisho haya. Mimi ni Godfrey Kusolwa, tupote tunakufikia. Na moja kwa moja, kwanza Mheshimiwa, hongera.
Asante sana. Nashukuru sana Bwana Kusolwa, lakini pia nishukuru na crew yote ya wanahabari kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuhabarisha umma juu ya hii wiki ya maadhimisho ya siku ya sheria nchini. Nianze pia kumshukuru sana mgeni rasmi aliyezindua shughuli hizi mnamo tarehe 25 Januari 2025, Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu awamu ya 4, lakini pia kiongozi wetu wa muhimili Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa kusimamia kwa kweli maandalizi yote ambayo yamefanyika. Lakini niruhusu pia niwashukuru sana waandaaji, ile timu ya maandalizi, kamati ya maandalizi, lakini zaidi wadau ambao wameshiriki. Lakini nianze kusema kwamba lengo kubwa ya shughuli hizi ni kuhabarisha umma, hususan kwa ajili ya ushiriki wa hizi taasisi za haki madai au taasisi zinazoshiriki kwenye mnyororo wa utoaji haki kuelekea ile dira ya taifa ya mwaka 2050, ambapo kwa kweli tutegemea tuwe na uchumi jumuishi, lakini uchumi ambao uko imara na utendaji ambao umetukuka. Sasa mara zote tunataka tuamini kwamba utawala bora bila haki katika nchi inakuwa ni ngumu, maana nyingine ni kama haiwezekani kabisa. Kwa hiyo tunaamini kwamba hizi taasisi ni za muhimu sana. Sasa baadhi ya mabanda ambayo nimetembelea ikiwepo pia banda kwa mfano la mkemia mkuu wa serikali, banda la BRELA, banda la kupambana na madawa ya kulevya na mabanda mengine. Taasisi zote hizi inaonyesha wazi kwamba kwa kuwa mahakama ndiyo chombo cha juu kabisa katika utoaji haki kwa mujibu wa ibara ya 107A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ufanisi wa taasisi hizi unakuwa na umuhimu sana katika mahakama kufanya kazi yake vizuri. Ni vyema Watanzania wakafahamu kwamba ufanyaji wa kazi ndani ya mahakama una sayansi yake ya pekee, na sayansi yake ya pekee ni ushahidi usiokuwa na mashaka. Sasa vyombo hivi vingine vinashiriki katika kufanya hii kazi ya kupata ushahidi usiokuwa na mashaka kuwa bora zaidi. Vinginevyo, kwa Mtanzania wa kawaida ni rahisi tu kusema tumemuona fulani ameua. Sasa ndio umemuona, lakini ule ushahidi pasipo shaka kwamba huyu mtu ameuawa na muuaji ni fulani, hapo sasa ndipo hizi taasisi zingine zinapohitajika kufanya kazi ya ziada. Sasa jambo kubwa sana ambalo nimeliona katika taasisi zote ni maboresho katika matumizi ya TEHAMA. Hilo limejitokeza, ni jambo la muhimu sana, na kama mnavyofahamu na sisi mahakamani tumepiga hatua kubwa, ni taasisi kinara sasa hivi namba 1 katika matumizi ya TEHAMA. Kwa hiyo nimefarijika sana kukuta kwamba na hizi taasisi zingine zinazochangia katika mnyororo huu nazo zimepiga hatua kubwa sana katika masuala ya TEHAMA.
Mheshimiwa mtendaji, umeuliza pale BRELA kwamba waende sasa kuwauliza wateja wanakabiliwa na changamoto gani hata za kibiashara, lakini pia kama ulivyozungumza TAKUKURU nao umewaambia kwamba kwa nini rushwa ni saratani.
Ndio.
Kwa nini umeangalia hayo kwa kifupi?
Nimeangalia hayo kwa sababu mara nyingi katika kutatua tatizo ni vyema kujiuliza chanzo cha tatizo lenyewe. Kwa mfano kwenye masuala ya rushwa, mimi naamini kwamba imani pia inaweza ikasaidia kupunguza masuala ya rushwa pale mtu atakapoamini kwamba kufanya jambo la rushwa pia ni dhambi. Ndio maana nikawashauri pia kwamba ushirikiano nao na viongozi wa dini misikiti na makanisani itasaidia ili nguvu zinafanyika kubwa kwa ajili ya masuala ya kisheria, lakini pia huko katika masuala ya nyumba za ibada nalo hilo lifanyike.
Lakini BRELA nimewapa changamoto hiyo kwa sababu ni rahisi kuendelea kuangalia tu kusimamia na kuwapiga hawa watu fine. Lakini kwa nini usiangalie madhara ya wao kutofanya biashara? Kwa nikadhani ni vyema wawaangalie kwamba je, kuna namna nyingine yoyote ya kuwafanya waendelee kuzalisha huku wakilipa zile fine zao na kurahisisha ule mnyororo mzima.
Haki haina bei,